Kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tuna discuss yale mengi ya kimichezo tukiwa katika kituo cha stesheni hapa. Niko na Salumu wa Young Africans, amechangamka kweli kweli. Pengine kuna nini hii leo Salumu? Kwanza mambo vipi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekutana na wanahabari, wana stesheni, lakini wana sports kwa ujumla. Hii jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudadavua moja na mbili. Mimi kwa ujumla namshukuru Allah, niko salama salmini, 100% plus.
Asilimia umesikia, lakini kocha hajaonekana huko.
100 plus. Yupi?
Kocha hajaonekana.
Kocha wapi?
Ndege imetua bila
Mbona unarukaruka? Kocha yupi? Makocha wako wengi, kuna Fadlu, kuna Folz, kuna yuko wapi?
Huyo huyo Fadlu sasa. Hajulikani aliko.
Wamemteka?
Mimi na wewe hatufahamu.
Kama itoka tajiri una wasiwasi gani? Atapatikana tu, sijali.
Kana matatizo ya kifamilia.
Tajiri alitekwa akapatikana, usio na wasiwasi. Niambie mzazi.
Tajiri?
Tajiri alitekwa na akapatikana. Kwa hiyo hata kama kapotea atapatikana tu.
Kwa kocha amepotea.
Aya, atapatikana tu. Utajua tu kwa nini kapotea.
Au zile tetesi zimetimia sasa.
Unajua wakati sisi tunawaambia Watanzania, tunawaambia wana michezo, hasa majirani zetu madunduka hawa, tuliwaambia hivi, Fadlu, Folz, Gamondi pamoja na Ibenge, kuna makocha watatu wataendelea kubaki mjini kwa muda kusikiliziwa.
Kuna makocha
Kuna makocha watatu wataendelea kubaki mjini kusikiliziwa, lakini kuna mmoja huyu hata Krismasi hali. Yule kocha tunasema Krismasi alikuwa hali, anatoka Misri pre-season, anasema kikosi changu kimo, lakini hakina mchezaji wa kuamua mechi ngumu.
alikuwa anamaanisha,
Mtihani ulianzia hapo. Kama huna mchezaji wa kuamua mechi ngumu, na wewe umetoka pre-season hapa, na baadhi ya wachezaji kaja kupokea akiwa hapa baada ya kufika Dar es Salaam, jiji la maraha yake, amekuja kupokea akiwa hapa. Timu hiyo unapataje flavor na ladha ya kuwafanya wana Simba wawe na furaha mjini hapa?
lakini amesajili yeye.
Tulisema tangu awali timu ya Simba bahati nzuri msimu huu amesajili kocha, amesajili na tajiri. Tukawaambia mzee Mangungu, msije mkamtia kwenye kesi. Bahati nzuri wote mnafahamu tajiri yupo. Sawa?
Ndio.
Kama kikosi amesajili tajiri, amesajili mwamuzi, kwa nini leo mwalimu anaondoka? Mwalimu alete ripoti msimu uliopita kwamba ili Simba iwe bora msimu ujao, kuna watu hawa wanatakiwa wawe kwenye rekodi yangu ya msimu ujao. Kuna watu wanatakiwa wasajiliwe hawa watu. Viongozi wa Simba wakamtongoza kocha abaki, kwa maana kwamba watampa yale anayohitaji, kwamba ripoti yake itafanywa kazi na hawa wanaohitaji atawapata. Mpaka pre-season inaisha, mwalimu anawaletea watu wengine mpaka wanafukuza kambini. Anasikia katua mtu katua hapa ambaye usimhitaji, ondoka. Sio watu ambao wao kwa dhamira yake mwalimu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo timu mpaka inaingia kwenye dabi, wenyewe wengine walikuwa wanajua wanaingia kwenye dabi, wengine hawajui. Inakwenda half time, timu ya Simba haijarudi uwanjani bado dakika 10 nzima. Je, tukasema hao wanasepa tena kama tarehe 3? Lakini bahati nzuri wakawa wamerudi.
Kwa hiyo Salumu, nataka kuniambia kilicho muondoa kocha Fadlu Davids ni dabi ya Kariakoo siku ya Ngao ya Jamii?
Dabi ya Kariakoo ngao ya jamii na maneno yake hakuta kujiamini. Kwa sababu tumesema Fadlu amekuwa na changamoto kubwa, amekuwa na changamoto kubwa kwenye maamuzi yake yeye na viongozi. Tuliwaambia Simba haina tatizo na wachezaji, Simba ina tatizo la viongozi. Na hii mwana Simba yote aje akili leo. Fadlu anaondoka, anapata mawasiliano na watu wawili. Mwenyekiti wa zamani wa Simba ndio anayetoa mwongozo kwa Fadlu.
Mwenyekiti upi huyo?
Bwana, usitafute ugomvi. Mwenyekiti wa zamani unamjua na mwenyekiti wa sasa hivi unamfahamu.
Wenyekiti ni wengi wa
Kutaja majina ni sumu na hatutaki kutaja majina hayo. Lakini kocha anapokea maagizo ya kocha wa zamani, kocha huyu amini mwenyekiti wa zamani, mwenyekiti wa sasa hivi hana mamlaka.
Mwenyekiti wa hivi karibuni au wa zamani kabisa?
Kwa hiyo tayari hapo kuna difa. Umeelewa? Huyu mwenyekiti wetu mpya tusimtaje jina, hana kauli na hela hana mpunga. Kwa hiyo analazimika sasa kujikuta anakuwa mnyonge bwana kocha. Timu kwa sababu ilikuwa kwenye klabu bingwa.
Sasa kwenye benchi atasimama nani mchezo wa marejeano? Kwa sababu kocha msaidizi Matola amekula red card kwenye mchezo wa ugenini, lakini tunasikia Fadlu Davids ameshatandika daruga tayari ameiacha klabu.
Naam.
Sasa nani atasimama kwenye benchi mchezo unaofuata? Ndio swali ambalo Watanzania wanajiuliza.
Uzuri wa Simba ina wachezaji na walimu ambao imewasajili all the time.
Kama nani?
Ina makocha ambao wako all the time, muda wote wapo. Simba kwa pap ameingia.
Nani huyo?
Hivi ninavyokuambia, Mgunda yuko Kama sio Somanga yuko Muhoro, wakati wote yuko Muhoro, ndio mwenye timu yake.
Anaenda wapi?
Sawa, anakuja kukamata Simba yake yule ndo backup ya makocha wote wa kigeni wanakuja Simba Sports Club. Kwa hiyo Mgunda sio na wasiwasi, utamuona kwenye mechi ya marudiano, utamuona kwenye mechi zote za Simba. Wana game ya ligi hapa, utamuona kwenye benchi.
Kwa wana Simba wasiwaze kuhusu kocha.
Wasio na wasiwasi, samaki kutoka na Ngulukulu anakuja na Mgunda. Msio na wasiwasi. Raha mtaendelea, endelea kuskani. Tuliwaambia sisi tunafanya mazoezi, nyewe mnaoga na kuskani. Leo hii mnaanza kuskani, waskani timu yao. Uongozi wao una shida gani? Haiwezekani wewe unaskani jezi, mnaoga bichi, wenzao wanafanya mazoezi. Sisi tuliwaambia password ya Simba tunayo sisi na mpaka leo hatuitoi. Tuliwaambia back to back mara 10, hii mara 6, bado mara 4. Waambieni tena.
Bado?
Watafukuzana bado mara 4. Na lazima iwe tu. Hii password ikamate na usiogope irushe.
Bado mara 4.
Bado mara 4 back to back kwenda mara 10. Leo kocha kaacha kazi, anakuja Mgunda. Baada ya hapo mpaka waseme tumekoma. Na kukoma kwao kwanza Mo aachie timu. Kama Mo hajaachia timu ile, uongozi uliopo ndani ya Simba, Simba wataendelea kuwa watumwa wa mioyo mpaka dunia inakwenda ardhini.
Sasa Mo ana shida gani?
Nani?
Mo
Mo ndio mtu rais wa heshima anaowadanganya Simba siku zote.
tajiri anaitoa pesa.
Naam, amekuwa akiwadanganya Simba mara nyingi mno tangu Mo anaichukua Simba miaka kadhaa iliyopita, ahadi zake hata ahadi moja itekelezeka. Lakini wana Simba kwa sababu kila siku ni watu wakuta kujiuliza nini kinajiri kwetu katika uongozi wetu, wao ni ndio ndio. Ile ndio ndio Yanga Afrika tuwezi ujinga sisi hatunaga. Sisi hatuna rafiki wa kwetu duniani kama Marekani. Tunakuwa rafiki wetu wewe, pata faida na wewe, hauna faida na sisi, nenda go out. Mlango uko wazi. Unamuona Elisi yule pale? Elisi yule leo anafanya mazuri kwa sababu Yanga tunaona anayofanya, tunahitaji Yanga si Afrika. Siku akiteleza, akaenda ndivyo sivyo, sisi tunafungulia mlango namna hii na utoshangaa. Kama tunaweza kufukuza timu nzima, tumefukuza kocha yote. Msimu uliopita makocha ngapi tumefukuza? Watatu. Tumebadilisha, timu imekuwa bingwa. Kwa hiyo hatusiti kwa wao kufukuzana watu wote katika Simba, na kuhakikishia kabisa bado wana kazi ya kufanya.
Bado?
Wana kazi ya kufanya msimu huu. Kocha kaondoka na sio kocha peke yake, na beki yao ipo kule South Africa pale, imebaki kule.
Kwa nini nyumba kwa sababu ya kufukuza kwa kocha, kuondoka kwa Fadlu Davids?
Tulizungumza tangu awali, Yanga ndio ramani na darubini ya kufanya kikosi chako umesajili kiasi gani, una uwezo kufanya kiasi gani, wapi una madhaifu, wapi una bora. Ni Yanga Afrika. Ukicheza na Yanga tu utagundua viongozi wako wapi, timu yako mbovu iko wapi.
Ukicheza na Yanga tu.
Tuliwaambia ukicheza na Yanga kosa. Na ndio maana wao kila siku wanasherehekea timu za Yanga, timu ambayo inafunga Yanga. Wao wakifunga wao kwa sababu wana shida hiyo.
Lakini wanasema wao wamefocus zaidi kimataifa. Huku ndani kuna janja janja.
Kaka, timu ya Simba imetoka Misri. Performance ya Simba, hakuna mwana Simba yote mwenye kuitakia Simba na kuipenda Simba kama alivyoonyesha performance ya Simba. Amini usiamini na kueleza. Wamekwenda klabu bingwa, wamecheza mechi ya juzi umeiona. Mimi nilitaka kuwa busy kuangalia Singida Black Stars, angalau ile ladha unaiona. Lakini Simba unaona wanakimbia, position gani wanacheza, formation gani wanacheza, nini wanakihitaji hukioni. Kwa hiyo wana Simba wenye moyo wa maumivu kweli, wanaona timu yao inapata matokeo, lakini si timu ya kuridhisha. Mo anaojua game ya dabi inakwisha, anaambiwa timu ipo lakini bado sijaiona. Mo rais wa timu, klabu, siku ya dabi mechi imekwisha.
Mo tajiri.
Kuna watu wakafanya mahojiano naye, anasema timu tumesajili, lakini inaonekana bado inatakiwa kujengeka. Sasa hii timu inajengwa mara ngapi?
Timu bado ni mpya, inahitaji muunganiko. Kocha ameondoka.
Hakuna. Hivi vilabu vikubwa huwa havijengwi. Sisi mfumo tulikuwa nao msimu wa nyuma, unachukua wachezaji lakini mwisho wa siku hawakupi tija. Tukagundua kwamba basi kama sababu klabu ni kubwa na nembo yake ni kubwa, tuchukue mchezaji ambaye tayari ana mafanikio. Wewe leo una wachezaji 13 wote, umewatoa wote, kila siku una beti, hauwezi kupata mafanikio. Na ndio maana hicho kinasumbua Simba siku zote.
Wana la kujifunza kutoka kwenu?
Vingi sana vya kujifunza.
Kama
Kwanza jifunza kuna uongozi wa Simba, wajifunze kutoka Yanga Afrika. Haiwezekani delegation ya watu 300 mnakaa mnazoea kitu kimoja, wakati huku Yanga Afrika watu wawili wanafanya maamuzi, biashara imekwisha. Kwanza anzia hapo kwa vikao vyao, wahakikishe watu wachache wateue wakazungumza, kwa sababu miongoni mwao watu wao watu wetu wako kwao.
Ili la kuondoka kwa Fadlu litawasili kinamna yoyote kwenye mashindano, kwa maana mchezo wa marejeano na michezo inayofuatia?
Simba klabu kubwa sana, Simba klabu kubwa mjini, Simba klabu kubwa, na sisi tuliwaambia Simba ili apate mafanikio tena, tulishawaambia kuiga kitu kizuri sio dhambi siku zote.
Kama unaiona Yanga inafanya mafanikio haya, jiulize wenzetu wanafanikiwa wapi?
Nyie mmefurahi kuondoka kwa kocha?
Sio kufurahi. Mimi nahuzunika binafsi. Kwa sababu kila siku Simba atakuwa anarudi nyuma. Kila siku Simba atakuwa anarudi nyuma. Mpeni timu limwamini kocha huyu na mkasema kocha tukapeleka finali shirikisho, si ndio huyu? Leo ana ubaya gani? Huyu ndio kocha aliyoleta pasi, kocha wa mafanikio ndio huyu Simba.
Yeye ndio mwenyewe kaamua kuondoka.
Safi, baada ya kuona uongozi ambao sisi nawaambia Simba hawana uongozi, una shida. Simba arudi ukaa vizuri, waje kwenye uongozi. Uongozi wao kwanza wajue nini wanakitaka Simba. Simba msimu unaanza hawajui wanataka nini. Kiongozi wa klabu anakwambia anataka heshima. Anataka tuzo, tuzo ni heshima. Kwa hata chizi sio heshima anapewa. Kwa nani kiongozi wa Yanga anataka nini? Yanga bingwa, utagundua ili uwe bingwa utake nini? Hawa wamebakia nafasi ya 5, nafasi ya 6. Hizo namba za viatu bro. Duniani kote hakuna mtu anasherehekea mimi namba 5 katika renki za FIFA, hakuna. Vikombe unavyo. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza Simba kutoka kwenye uongozi wa Yanga.
Kwa mwalimu siku ile aliondoka na mabegi yote.
Mabegi yote kaondoka nayo na mengine aliyaacha, alitoka Misri moja kwa moja, yapitiza moja kwa moja kule. Alijua hii safari imefikia. Kwa hiyo tunachowaambia ndugu zetu, sisi kama Yanga Afrika tunahuzunika mtani wetu anazidi kulost, maki anazidi kulost.
Anazidi kulost.
Kaskani jezi fake zinapatikana Kariakoo kila siku, hakuna cha kufanikiwa. Kasema timu bora mpaka sasa hivi anafukuza walimu yeye na hategemei kupata kikombe. Na kuhakikishia mwandishi, back to back Simba atateseka ndani ya Yanga mpaka aseme po.
Simba
Atateseka ndani ya Yanga mpaka aseme po.
mpira wa miguu huu lakini.
Mpira wa miguu na tunatambua mpira dakika 90 na una matokeo magumu. Hakuna dabi ya kila siku napigwa wewe. Dabi ladha yake wewe kapigwa huyu, kapata sare, kapiga huyu. Ndio ladha ya dabi. Simba kama mke wetu, anaumwa na naye, mzima na naye.
Emrudia.
Unajua kabisa hapa Simba kuna kitu kifanyika.
Simba kama
Simba kama mke wetu, anaumwa na naye, mzima na naye. Kwa hiyo unajua huyu afya yake ikoje. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya kwanza.
Wanasema wao hawawafikirii ninyi.
Hawawezi kutufikiria sisi kwa sababu hawajawahi kutufikiria wakafanikiwa.
Wanacheza kwenye mpira wa haki.
Hawawezi kutufikiria kwa sababu hajawahi kutufikiria wakapata matokeo. Sisi hatuna sababu ya kufikiria Simba mpaka dakika hii. Sisi tunawaza wenzetu wale Mamelodi, wenzetu wale Al Ahly, wenzetu ambao wako juu wanafanya nini kufanikiwa? Ndio sisi shabaha yetu, shabaha yetu sisi ya kucheza na Simba, sababu dabi nyumbani hakuna tena dabi. Kwa hiyo kilichobaki sisi tuangalie mafanikio mengine nje ya mipaka ya Tanzania. Tunafanya nini? Na leo tumeanza safari. Safari imeanza, muulize mwana Simba yote. Juzi Simba imeshinda goli moja. Simba yote muulize kama anatoka na furaha moyoni mwake.
Waliona pira linavyotembea, wameshinda ugenini.
Nimesema hivi, kuupiga mwingi si mafanikio ya klabu yako. Kuupiga mwingi si mafanikio ya wanachama na mashabiki. Kuupiga mwingi ni mateso ya moyo wenu. Unapiga mwingi unakufa wewe, haikusaidii chochote. Tafuta vikombe. Mafanikio vile vyote duniani ni kukusanya vikombe. Sasa hivi tuna kikombe cha Rayon, tuna ngao ya jamii ambayo wao tukabidhi wao wenyewe.
Salum, ningependa utoe ushauri na nasaha kwa mashabiki wa Simba katika kipindi hiki kigumu, labda una lipi la kuambia sasa?
Kwanza nashukuru umegundua na kipindi kigumu. Akiwemo Jaole ndugu yangu. Jaole ndugu yangu sana. Katika kipindi kigumu alicho nacho, Jaole kipindi kigumu, wana Simba wote na wengine wakubali wapo kwenye kipindi cha mpito, kipindi ambacho wanahitaji kufanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu hayafanywi na mtu mmoja. Maamuzi ya magumu yanafanywa na wanachama ambao wenye haki na dhamana ya kutoa viongozi pale. Kwa hiyo wafanye maamuzi magumu, wamtoe mtu ambaye anakuwa ni kirusi, wampe mtu ambaye anaweza kupeleka katika nchi ya ahadi, Simba Sports Club. Kwa hiyo maumivu waendelee kuyavumilia, lakini wawe na moyo wa subira wakati huo, wawe na moyo wa kufanya haraka haraka maamuzi magumu kama Yanga Afrika.
Kabla sijaondoka, kati ya Simba na Yanga wote mnawakilisha kwenye ngazi ya klabu bingwa barani Afrika, mkipeperusha bendera ya Tanzania. Ni nani atakuwa wa kwanza kutandika daruga, kwa maana kwamba atakuwa wa kwanza kuaga mashindano?
Yanga amempiga mtu goli 3. Kwa hiyo wale wana kazi kubwa sana kuja huku wapate magoli 4. Sijui na inawezekana vizuri. Kwa hiyo mpaka hapo Yanga tayari tiki. Kama unavyosema marudiano tuna tiki. Tumesha tiki. Azam Sports Club tayari anayekuja huku hata kupata magoli 2, yule akija hapa atia chuma 3. Kama ana uwezo huo, wewe itakuwa hongera sana, lakini na imani Azam amesha tiki. Hawa wawili waliobakia, Hawa wawili waliobakia, Ala yalam.
Nani na nani?
Ala yalam. Tumwachie Mungu atajua yote.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana.